Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunaungana katika chaneli yetu hii bora kwa kujuzana yale yaliyokuwa mazuri na yaliyokuwa bora kama ilivyo ada na kawaida. Lakini kama ninavyosema kila siku, nikiwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali pembeni yangu, bila shaka tunakwenda kupata mambo yaliyokuwa mazuri na yenye ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yakatufae kwa huruma na utukufu wake Allah. Na kama ilivyo ada na kawaida, muda huu tunapeleka salamu kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na baada ya hapo tutakwenda kujua, je, leo kuna jambo gani? Je, na hilo jambo litatufaa katika nini? Tuchukue yapi katika hili la leo ili tuweze kunufaika nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakati huu tunapeleka salamu kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na baada ya hapo tutajua nini kinachoendelea. Naam, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla. Naam. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf, vipi hali bwana?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia kuna ndugu yangu aliyo katika ardhi ya Norway.
Naam. Naam.
Yeye kanipigia simu katika watu ambao waliopata fursa ya kuagiza pipi ya maajabu na akazipata takriban pipi 16 na akazitumia zile pipi 16.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Hivi jana amenipigia simu akiniambia kwamba alihisi katika tumbo lake kuna kitu kinacheza sana, na kisha baada ya hapo akatapika kitu kinachosadikiwa kuwa ni yai la njiwa liloambatana na nywele nywele au manyoya manyoya katika hali za namna hii. Hizi ni sihri. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema baada ya tukio hilo anajihisi mwili wake upo vizuri, kwa sababu alikuwa na maumivu yasiyoeleweka, tumbo linawaka moto sana, kifua kinabana sana, lakini baada ya jana mpaka hivi sasa, kwa mujibu wa namna nilivyozungumza naye, mambo yanaendelea vizuri, na haya ni maajabu ya pipi ya maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ikiwa tayari matokeo yanazidi kuja siku hadi siku kutokana na kupatikana kwa pipi ya maajabu, watu mbalimbali duniani kwa ujumla hivi sasa tunaizungumzia pipi ya maajabu, imekuwa ni gumzo, na wewe kama una fursa ya kuipata pipi ya maajabu, basi ni wakati mwafaka sana nawe ukaone yaliyokuwa mazuri yanayopatikana ndani ya pipi ya maajabu kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo ni siku nyingine tena napeleka swali kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan kama ilivyo ada na kawaida. Tumeona Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwamba mashekhe wamepoteza nguvu za asili, na pawa imekuwa tunadharaulika, na tumekuwa hakuna heshima tena, na tunapata ukakasi kidogo kujua hizi nguvu za asili zimekwenda wapi, na tunashindwa kuelewa nini kifanyike sasa ili turejee katika nguvu zetu za asili.
Yalla. Sahih. Wapi? Sahihi kabisa. Za asili.
Sasa tunaomba kujua baada ya kuangalia masaa takriban 12 ndani ya siku ya Jumapili hii, ikiwa ni mlango tu wa watu kufuatilia masiku mengine, maanake mtu kishapewa mwanzo basi unaweza kuingia.
Sahihi. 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 Basi yuko mbele akaendelea mwenyewe.
Sasa tumeona kwamba siku ya Jumapili na masaa yake na nini kinataka kifanyike ndani ya masaa hayo.
Sahihi.
Je, leo tunakwenda kuangalia kitu gani na kitu hicho kitakuwa na manufaa gani na tutarajie nini kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala katika urejeshaji wa pawa na nguvu zetu za asili biidhnillah.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, bila shaka ni kweli kabisa mashekhe wamepoteza nguvu asili, na hii usifikiri ni kwa bahati mbaya, la, bali ni stenda maalum ambayo iloandaliwa na Mayahudi.
Naam, Naam,
Mayahudi wakatengeneza kundi likachomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu.
Naam,
Kundi hilo likapewa fursa ya kushambulia, kuzieleza vibaya, kuzipa majina mabaya ilmu zote ambazo zinaweza kuwafanya Waislamu wakatembea kifua mbele katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam,
Miongoni mwake zimepigwa vita sana ulumul fizia, ilmu za science, ikawa zimepigwa vita sana na zinaelezwa ya kwamba ni ilmu za kidunia, hazina maana yoyote hasa kwa sisi kuzisoma.
Naam,
Basi haya ni mpango maalum ili tusijitambue na tuendelee kuwa duni na wao waendelee kufanya yale ambayo wanayohitaji kuyafanya katika hali za aina kadha.
Naam,
Lakini pia ilmu ambazo zilizokuwa zikitengeneza heshima, nidhamu, lakini kadhalika zikiwafanya Waislamu kuogopeka, pia zikapigwa vita kwa kupewa jina la shirki, kwa kupewa jina la kufuru, kwa kunasibishwa na vitu ambavyo hata havimo kabisa katika ilmu hizo.
Naam, Naam,
Lengo la msingi ni zile semina za Kiyahudi ili tusijiweze kabisa sisi Waislamu, na tukiwa katika mazingira kama hayo, wao sasa wafanye chochote wanachojihisi kufanya kuwafanyia Waislamu, kwa kuwa hawana sasa la kufanya katika mazingira kama haya.
Naam,
Basi zimepigwa vita ilmu hizi, zikatupwa kabisa ilmu hizi, watu wakaachana nazo. Basi leo hata akiumwa mtu akienda kwa shekhe akisomewa haponi shekhe. Tumekuwa wepesi wepesi sana, tumekuwa yani kwa kweli vinachekesha vitu vingine katika mazingira kama haya. Zamani haikuwa hivi, al-akh Sheikh Hussein bin Diwani.
Naam,
Zamani ilikuwa mtu anakwenda kwa shekhe, shekhe anachokifanya anamtazama yule mtu, anabaini huyu mtu amefanyiwa sihri au huyu mtu amepata maradhi tu ya kawaida, kakumbana na upepo fulani.
Naam,
Basi baada ya hapo humshika tu yule mtu akamsomea. Sasa anachomsomea ni kitu ambacho tayari kina maalumati na taaluma. Yule mtu anasimama pale, anaondoka akiwa yuko safi kabisa. Na haya mimi nimeyaona mwenyewe kwa macho yangu kwa mashekhe zangu katika mazingira kama haya. Sio hadithi hadithi za Abunuwasi sio na nani, sio alinacha.
Naam,
Hizi ni mambo ambayo nimeyaona mwenyewe kwa jicho langu. Alhamdulillahi rabbi alalamin.
Naam,
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika siku ya leo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nataka nionyeshe kidogo power na nguvu ya Waislamu na Uislamu na maalumati bora ambayo kama tukiyafanya mambo yanakuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, Subhanahu wa ta'ala.
Na hii ni baada ya kuwa tumetoa darsa ya kuwajuza umma na jamii dhidi ya masaa ambayo wakifanya ndani ya masaa hayo mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam,
Katika Qur'ani, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, kuna mkasa wa Sayyiduna Sulaiman bin Daud alayhi salatu wassalam.
Naam, alayhi salatu wassalam. Naam,
Mkasa huo umejumuisha kuutaja mji wa Sabai kwa maana Yaman ya sasa, lakini kadhalika imejumuisha kumtaja Malkia Balqisi, lakini kadhalika imejumuisha kumtaja ndege anayeitwa Hudhudi ambaye yeye alikwenda huko Sabai akarejea kwa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam akapeleka ujumbe.
Naam, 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 Hud Hud. Naam, Naam,
Na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Mashekhe walikuwa wakati fulani wana uwezo wa kupelekeana ujumbe kupitia njiwa.
Naam,
Yaani mtu ilikuwa kuna wakati analeta ujumbe kwako kupitia njiwa.
Naam,
Anachukuliwa njiwa yule, anapewa, anabebeshwa maalumati fulani.
Naam.
Tayasema hayo maalumati, hakuna ushirikina wala hakuna uchawi hapo, ni hisabu za kiilmu ndo zinazotumika pale shekhe.
Sawa sawa.
Sasa akishapewa yule njiwa kwa hisabu maalum, anafungwa waraka, kwa maana karatasi ambayo ndani yake ina ujumbe maalum.
Naam.
Njiwa yule anapewa ishara mbalimbali kwa mujibu wa maalumati ya arrumuz wa zile ishara.
Naam.
Njiwa yule anaruka pale akiwa na ile karatasi, moja kwa moja anakwenda kwa mtu muhusika. Akishafika pale, yule muhusika akimwona yule njiwa, sio kumwogopa kaja na ushirikina, anajua hii ni taarifa imetoka mahala fulani. Anachokifanya na yule njiwa anakuwa haruki, anatembea tembea tu pale, anamkamata yule njiwa. Akishamkamata anamfungua ile karatasi, anachana, anaisoma ile karatasi, anakuta ujumbe. Baada ya kukuta ule ujumbe, na yeye atajibu ule ujumbe. Baada ya kujibu ule ujumbe, atamfunga tena yule njiwa kwa rumuz na alama mbalimbali. Yule njiwa ataondoka, anarudisha ujumbe mahala alipotumwa katika mazingira kama haya. Unaona watu jinsi walivyokuwa wanafanya haya, mimi nimeyaona kwa macho yangu. Watu wanapeana taarifa kwa mazingira, hakuna simu, hakuna mawasiliano ya kisimu, lakini watu walikuwa wanawasiliana kwa namna hiyo katika hali za namna hii.
Naam, Sayyidina. Allahu Akbar. Naam, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Tayib,
Na nimekusikiliza vizuri, na kwa niaba ya ndugu mtazamaji na mfuatiliaji tumeona kwamba kuna taratibu ambazo tumetengenezewa hivi sasa kwamba ukiweza kumtumia ndege au mnyama miongoni mwa kupitia ilmu na maarifa mbalimbali, bila shaka unahusishwa kuwa unamtumia jini au uchawi.
sahih sahih sahih. La, hii ndiyo akili mbovu na akili potofu ambayo wamepandikizwa baadhi ya watu, kwa maana akiona kuna communication, kwa maana mawasiliano baina ya mtu na njiwa, na akawa na uwezo wa kumwagiza kwa ishara, yule njiwa akapeleka ujumbe mahala fulani, na aliyopelekewa ujumbe na yeye akajua kabisa huu ni ujumbe niliotumiwa, natakiwa ni ujue nimeelezwa kitu gani katika ujumbe huu.
Naam. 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 Naam.
Akamchukua akatoa ule ujumbe, na yeye akaandika akarejesha ule ujumbe. Baadhi ya watu wasio na maarifa na wasiojua kitendo hiki kinafanyika kwa njia gani, wanaweza wakahisi yule ni jini.
Naam.
Sio maneno yao, yani maneno mepesi mepesi. Ukiuliza sasa kawaje jini yule, hakuna majibu sahihi.
Naam.
Yule ni njiwa wa kawaida tu shekhe, isipokuwa kuna hisabu za kimaalumati zipo ndani yake. Nataka twende tukamwone Hudhud biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Ni mambo ya kawaida sana haya.
Naam.
Sasa haya ndiyo ambayo yalikuja kupigwa vita, yakapewa jina baya.
Vita.
Hiyo ni shirki, ni kufuru. Sio kweli ndugu zanguni, ni hisabu za kimaarifa ndizo ambazo zinafanya katika hali za namna hiyo. Leo mwewe tunaona wazungu anamtumia mwewe. Mwewe anaweza kwenda mahala akapiga picha akarudi ameleta taarifa zile picha.
Naam.
Anaweza mwewe akadondosha droni zinazokwenda kupiga picha katika maeneo.
Naam.
Tunaona vitu vya namna hiyo. Kwa nini tuseme yule mchawi? Kwa kuwa akafanya mzungu sawa sawa teknolojia, akifanya Mwarabu karama, akifanya Mwafrika mchawi.
Akisema teknolojia. Naam. Karama.
Yani vichekesho kabisa.
Allahu Akbar. Naam, ndugu mtazamaji.
Ndio utaona akili zilivyokuwa ndogo katika mazingira kama haya.
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama umesikia maneno makubwa matatu haya yametengenezwa makusudi. Mzungu akifanya teknolojia, Mwarabu akifanya makarama, lakini sisi tukifanya uchawi na ushetani unaotawala.
Karama, uchawi,
Kwa hivyo sasa tunakwenda kuangalia kwa mujibu wa taaluma na taratibu, vipi aliweza kutumiwa Hudhud kupeleka taarifa na kulikuwa kuna majambo gani baina ya Suleiman, ya Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam na Hudhud na taarifa iliyotakiwa kufika mahala alipoagizwa.
mtihani sana. Sahihi. Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, bila shaka ukitazama katika mkasa wa Hudhud ambapo alipokwenda kutembelea katika ardhi ya Sabai, kwa maana Yaman ya sasa.
Naam. Naam. Naam.
Kisha baada ya hapo Sayyiduna Suleiman bin Daud akaanza kumtafuta Hudhudi, akasema mali la ara alhudhuda, mbona mimi simuoni ndege anayeitwa Hudhudi?
Naam.
Je, ametoweka kaenda wapi? Na kwa nini uko alikoenda ameenda bila taarifa ya kunipa mimi?
Kaenda wapi? Basi akirudi nitamchinja, au kama sikumchinja basi alete habari zilizokuwa bayana katika mazingira kama haya.
Naam.
Sasa akiwa katika hali za namna hii, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, famakatha ghaira ba'id, basi akakaa muda kidogo tu, Hudhudi naye akawa amefika. Baada ya kufika pale, akaanza kueleza maneno mazito kabisa katika hali ya aina kadha.
Naam.
Maneno na mkasa wa Hudhudi ulitumia maneno 60 kalima, maneno 60 tu katika hali za aina kadha, yani maneno 60, habari imekwisha, majambo yashajulikana. Lakini katika haya maneno 60 wa 240 harfan, na kulitumika harfi 240, maneno 60 harufi 240, habari imekwisha katika mazingira kama haya.
240.
Nataka twende tukaone, je, ni namna gani Sayyiduna Suleiman bin Daud, hisabu gani zilizotumika baina ya Hudhudi, hisabu gani zilizotumika baina ya Suleiman bin Daud, hisabu gani zilizotumika baina ya Malkia Balqisi, na hisabu gani zilizotumika baina ya mji wa Saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, na hizi ndizo ilmu ambazo zilizopigwa vita ili sisi tuweze kuwa duni, tubaki kuwa watu waliodhalili. Jamani, ni taratibu za Kiyahudi ndio zimetengeneza utaratibu wa kupiga vita ilmu hizi ili Waislamu tubaki kuwa duni, tuwe dhaifu, tusiwe ni katika watu ambao wenye pawa katika hali za aina kadha, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Laqad safaha alhudhudu hala malakati sabain wa qaumiha ma hum alayhi min al-kufri wadhalala. Bila shaka sayyid huyu ndege anaitwa Hudhud ni ndege ambaye alisafihi, alidhihaki milki au utawala wa Sabai pamoja na watu wake, malkia wa Sabai. Ndege huyu alisafihi na yale walokuwa nayo wakiyafanya katika mambo ya ukufuru na upotevu, kwa sababu wao walikuwa wakiliabudia jua katika mazingira kama haya. Sasa leo tunataka twende tukatazame baadhi ya mambo ambayo yaliyortabit, yaliyoambatana kutokana na namba za kimaalumat na namba za kiilmu na taaluma, ili kadhalika tuone mimi na wewe tunawezaje kuwatumia ndege biidhnillah subhanahu wa ta'ala wakafanya majambo yetu, na mimi na wewe tunawezaje kupata tunachohitaji kupata biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa ilmu na maarifa ya aina kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Undhuru ya ikhwan, tazameni enyi ndugu zangu, kaifa nataqa alhudhud, vipi Hudhud alitamka bismi Balqis, alivyolitamka jina la Malkia Balqis alilitamkaje?
Naam.
Twende sambamba ili uone bihisabil arqamin, kwa hisabu za namba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa naomba twende vizuri. Balqis, angalia, andika B, andika lam, andika qaf, andika ye, malizia na sin, unapata neno linalosomeka Balqis.
Naam. Balqis.
Sasa ndege huyu Hudhudi analeta ujumbe na taarifa kwa Sayyiduna Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam, bilughatil arqam, kwa lugha ya namba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Suleiman alayhi salatu wassalam. Naam. Namba. Naam.
Sasa katika mkasa wa Hudhudi, neno au Malkia Balqis hili, yani Malkia Balqis, harufi za neno Balqis zimejirejea katika mkasa wa Sayyiduna Suleiman ibn Daud, mkasa wa Hudhudi takriban mara 63, kwa maana B imejirejea mara 8 katika mkasa wa Hudhudi, Lam imejirejea mara 30 katika mkasa wa Hudhudi, Qaf imejirejea mara 2 katika mkasa wa Hudihudi.
Naam. Naam. Naam.
Ye imejirejea mara 17 katika mkasa wa Hudihudi, na sini nayo imejirejea mara 6 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Ukijumlisha 8 jumlisha 30 jumlisha 2 jumlisha 17 jumlisha 6, hisabu inakuja namba 63 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
17 jumlisha 6 63. Naam.
Huyo ni Malkia Balqis ambaye alikuwa na utawala au anaumiliki mji wa Sabai, Yemen ya sasa, katika hali ya aina ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Balkis.
Angalia sasa, amemkuta Hudihudi Malkia Balqis mwenye hisabu ya namba 63, kamkuta katika mji wa Sabai, yeye na watu wake wanaliabudia jua, naye anayo arshi, tena arshi ya ajabu na ya thamani ya hali ya juu katika hali za aina kadha.
Naam. 63. Allahu Akbar. Naam.
Angalia sasa, watakararat hurufu ismi Sulaiman fi hadithi al-Hudhud 126, lakini na zimejirejea harufi la jina la Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam katika mkasa wa Hudihudi zimejirejea harufi za jina la Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam mara 126.
Nabii Suleiman. Naam. Naam. Na 6. Naam.
Zimejirejea mara 126.
126. Naam.
Angalia harufi za mkasa wa Hudi, ya mkasa wa Hudihudi Balqisi zimejirejea mara 63.
63. Naam.
Lakini angalia harufi za Nabii Suleiman bin Daudi katika mkasa wa Hudihudi zimejirejea mara 126 kwa hali ifuatayo.
126. Naam.
Sini imejirejea katika mkasa wa Nabii wa Hudihudi, yani imejirejea mara 6, na lam nayo imejirejea katika mkasa wa Hudihudi au wa Nabii Suleiman bin Daudi imejirejea mara 30.
Nabii Suleiman. Naam. Imejiri 30,
Ye nayo imejirejea mara 17.
17,
Mim nayo imejirejea mara 21.
21,
Alifu nayo imejirejea mara 37. Nuni nayo imejirejea mara 15.
15,
Ukijumlisha 6 jumlisha 30 jumlisha 17 jumlisha 21 jumlisha 37 jumlisha 15, hisabu inakuja namba 126 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
30, 126. Naam.
Nini maana ya namba 126? Yani 63 jumlisha 63, hisabu inakuja namba
3 jumlisha 63. Naam. 126.
126 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Nini maana? Kwa nini Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam namba yake ikawa ni namba 2 ya namba ya Malkia Balqis? Hapa ndipo penye uzito na pawa ya Nabii Suleiman bin Daud. Hapa ndipo penye ushindi wa Suleiman bin Daud. Hapa ndipo penye mafanikio yaliokuwa bora ya Sayyiduna Suleiman bin Daud alayhi salatu wa salam.
Alayhi salatu wassalam.
Tazama sasa hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Nafikiri sasa unaanza kupata picha.
Naam. Napata picha. Naam.
Tunaona Hudihudi analeta taarifa kwa Sayyiduna Suleiman bin Daudi, lakini bilughati al-arqam, kwa lugha ya namba,
Suleiman bin Daud. Naam. Naam.
anamwambia kuna mtu anaitwa Balqis, lakini wewe Nabii Suleiman, nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, Suleiman bin Daud, wewe hisabu yako ni 126 katika mkasa wa Hudihudi.
Naam. 6. Naam.
Balqisi hisabu yake ni 63, maana yake 63 jumlisha 63, hisabu inakuja
Naam. Jumlisha 63, 126.
126, ambayo ndio hisabu yenye power, yenye nguvu, yenye hali ya juu kwa Malkia Balqisi katika hali ya aina kadha. Basi na hivi hivi ndivyo ambavyo ilivyo, ewe ndugu yangu ambaye unataka hapo nyumbani pawe na utulivu. Kuna baadhi ya watu, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, majumba yao yeye mahala alipo kutokana na hisabu ya namba zake, yani hisabu ya historia ya mapenzi yao walipokutana mpaka wanaoana, Hisabu ile inaonyesha kwamba mwanamke hisabu yake ipo juu, mwanamume hisabu yake ipo chini.
Naam. Naam. Naam.
Alafu mwanaume huyu akiwa ndani ya nyumba hiyo anataka yeye awe mume, yani aonyeshe ule wanaume. Ndio kunatokea mizozo kila siku, kwa sababu hapa sasa katika hawa wawili mwenye hadhi ya kuwa mwanamume ni huyu mke, kwa sababu hisabu zake zipo juu katika mazingira kama haya.
Ziko juu.
Hapa panahitaji maalumati na taaluma ya kupunguza anasiri zile, ili kadhalika mume awe juu na mke awe chini. Kutakuwa na masikilizano, maelewano, furaha, amani vitatawala sana katika nyumba hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kama hilo halitoshi, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, pawa zetu zipo katika maalumati ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kupitia katika kitabu kitukufu cha Qur'an.
Naam.
Kwa mfano, nataka nitoe mfano mdogo tu.
Naam. Naam.
Kuna baadhi ya watu wanafeli majambo yao kwa sababu kuna vitu vinavyoitwa nia. Je, nia yako imekaa katika namba gani? Lakini kadhalika kuna miji, mji au nchi unayoishi jina lake limekaa kwako katika mfumo wa namba gani?
Yani.
Lakini kadhalika vile vile hicho unachokitaka kimekaa katika utaratibu wa hali ya namba gani? Lazima namba yako iwe na power, ndipo mambo yako yaweze kwenda vizuri, na hata ukifanya dua au ukapita katika zile taratibu utaona mambo yanakuwa katika hali ya aina kadha. Kwa mfano, nataka nitoe mfano baina ya watu wawili maarufu sana katika ardhi ya Kenya.
Naam.
Mfano ambao nitataka kuutoa, nitautoa baina ya hawa watu wagombea wawili ambao wamegombea urais, na mmoja inasemekana mpaka sasa yeye ndio ameshinda.
Naam.
Kwa mfano, katika ardhi ya Kenya kuna bwana Ruto na kuna bwana Odinga. Hapa nataka tuende vizuri ili tuone hizi power namna zilivyo na namna majambo yanaweza kwenda katika hali ya aina kadha.
Naam.
Ukitazama katika qaimat hurufi alhijaiya, kwa maana katika msimamo wa harufi za alfabet, utabaini bwana Ruto jina lake lina harufi tatu. Kuna re, kuna te na kuna wao, Ruto.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika Odinga utakuta jina lake lina harufi takriban harufi tano au sita.
Naam.
Kwa maana kuna alifu, kuna wau, kuna ye, kuna nuni, kuna ghaini, harufi tano hizi zinapatikana kwa bwana mkubwa Odinga katika mazingira kama haya.
Naam. Odinga. Naam.
Lakini hawa tunataka tuone kama tulivyoona kwa Malkia Balqisi na tukaona kwa Suleimani bin Daud.
Suleiman.
Suleimani hisabu yake imekuwa juu zaidi ya Balqisi, manake kwa vyovyote vile Suleimani lazima amshinde Balqisi kwa namna yoyote, iwe kwa nguvu atamshinda, kwa maarifa atamshinda, kwa uwezo atamshinda, kwa kila namna atamshinda, kwa sababu yupo juu hisabu zake katika mazingira kama haya.
Naam. Naam. Naam.
Sasa angalia mambo jinsi yanavyokwenda katika hali ifuatayo.
Naam.
Ukitazama neno Ruto, Ruto ukilitazama katika qaimat al-arqam, katika msimamo wa kinamba utakuta Ruto ni namba 606.
Naam.
Andika hiyo, nataka uone kwa nini Suleiman bin Daud, kwa nini Balqis katika hali za aina kadha. Utakuta Ruto ni namba 606.
606.
Ukienda kwa bwana mkubwa Mzee Odinga utamkuta Mzee Odinga ni namba 1071, ndiyo namba yake.
170. Naam.
Hapa sasa unaweza kusema mashallah, kwa maana Odinga sasa atafaulu kwa sababu hesabu zake zipo juu. La, si kwa utaratibu huo. Jambo la kwanza tunakwenda kurudi sasa katika nchi, kwa maana nchi anayogombea Odinga na nchi anayogombea Ruto.
Naam. Ruto. Naam.
Je, nchi hii inaitwaje? Tunaipata nchi hiyo inaitwa Kenya.
Kenya.
Ukitazama Kenya maana yake utaibaini kwamba Kenya hisabu yake katika qaimatul arqam, katika mfumo wa kinamba ni namba 90. Kwa kuwa Kenya katika mfumo wa kinamba ni namba 90, maana yake ni nini? Ukichukua 606 Ambayo ni ya bwana mkubwa Bwana Ruto huyo, ukaigawanya kwa 90, bila shaka utakuta hisabu inakuja, yani inaingia mara 6 na inabaki 73. Nini maana ya 73? 73 ni min arqamil quwa, ni katika namba zenye power katika mazingira kama haya.
Sawa sawa.
Tunakwenda vizuri.
Naam.
Lakini kadhalika ukichukua hisabu ya bwana mkubwa Odinga ambayo ni 1007, 1071.
Odinga. Naam. 71. Naam.
Ukichukua 1071 ukaigawanya kwa 90, kwa maana bila shaka utaikuta inaingia mara 10 na mara 9, lakini kadhalika yani inaingia mara 11, alafu kadhalika inabakia namba 9.
Naam. 12. 9.
Namba 9 ni namba ndogo katika namba 73 katika mazingira kama haya.
3. Naam.
Kwa hali ya namna hii sasa, maana yake Ruto kwa kuwa hisabu zake zipo juu, iwe kwa namna yoyote, hakan, iwe haki isiwe haki, iwe kwa nguvu, iwe kwa mabavu, iwe kwa upole, iwe kwa namna itakavyokuwa, kwa mujibu wa hisabu namna zinavyosema, ni kama tunavyoona kwa Balkisi na kama tunavyoona kwa Suleimani bin Daudi, kwa vyovyote vile atapata tu madaraka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Siko juu. Kwa Suleiman Daudi alayhi salatu wassalam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kama hilo halitoshi, tunachukua nia riasa, kwa maana uraisi.
Naam. Naam.
Uraisi, ukichukua neno riasa, uraisi katika qaimatul arqam, katika mfumo wa kinamba, bila shaka neno hili utaliona linakuja katika hesabu namba 261.
Naam. Naam.
261 maana yake nini? Ukichukua jina Ruto ambayo ni 606, kadhalika 606 hii ukaifanya katika 261, bila shaka utaiona inaingia mara kadhaa, mara mbili na inabaki 32.
Naam. 32. Naam.
Inaingia mara mbili na inabaki 32.
Na 2. Naam.
Ukichukua neno hilo hilo riasa kwa maana uraisi, kadhalika ambayo ni 261 ukaipeleka kwa bwana mkubwa Odinga.
Naam.
Bwana mkubwa huyu Odinga ambayo ni 1071, bila shaka utaiona inaingia mara 10,
Naam. Mara 12
inaingia mara 12 na bila shaka na itabaki namba 9.
na kubaki 9.
Kwa hiyo unaona Odinga naye pia namba yake imebaki pale pale namba 9, ambayo ni namba ya namba ndogo.
Naam. Namba ndogo. Naam.
Lakini kadhalika huyu bwana mkubwa utaona inarudi pale pale katika namba 72.
32.
Hii 32 inakuja katika mizani ya harufi kule, maana inarudi pale katika namba 73.
Mizani. Naam.
Kwa hiyo bila shaka utaona kwa mazingira kama haya ni kama ilivyo kwa Balkisi na kama ilivyo kwa Suleimani bin Daud alayhi salatu wassalam.
Naam. Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam.
Hivyo Ruto kwa mazingira hayo ni lazima tu atakuwa rais wa nchi hiyo kwa mujibu wa taaluma hii, lakini katika hali za namna hii.
Naam. Naam.
Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa kulikuwa na vitu kadhaa, mathalan ikiwa kama Odinga angetaka kushinda, yani jina la Odinga katika nchi ya Kenya ndiyo linalo muhukumu, yani ili jina angebadili kidogo, mambo yangekwenda vizuri sana katika mazingira kama haya, kwa sababu mji unamkataa yeye kuwa rais, lakini kadhalika anafaa kuwa rais kwa sababu ya tabia yake, mwenendo wake, Mkenya pia na yeye ana haki zote za kuwa hivyo, lakini mji kwa mujibu wa hesabu zinakataa kwa mazingira kama haya.
Sawa sawa. Rais.
Sasa hapa kuna taratibu za kufanya. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Huu ni mfano tu nimetoa jamani, kwa bwana mkubwa Ruto na bwana mkubwa Odinga.
Odinga.
Ni mifano nimeitoa.
Naam.
Na wewe tumia mifano hii, andika kwa utaratibu huu kutokana na kazi mahala ulipo, cheo unachokitaka, alafu pita katika njia hizi, wallahi utafanikiwa biidhnillah. Na hapa ndo kwenye power zetu, kwenye nguvu zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Mimi hapo nina swali kidogo.
Yalla. Tayib.
Baada ya kuona hizi pawa na namna zinavyoeleza, tunamuona kwamba kwenye mfano tulioutoa tunaona kwamba Bwana Ruto yeye yuko juu hesabu zake na zinaonesha kuwa kutokana na kuwa juu ana pawa zaidi kuliko namna ilivyokuwa kwa mzee wetu Mzee Odinga.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Sasa baada ya kupata hivyo, kuna vitu natakiwa viingie baada ya kubaini sasa huyu yupo juu na huyu yuko chini.
Sahihi. Chini. Sahihi.
Sasa hivi vitu pia vinataka maalumati mengine.
Sahihi kabisa. Na ndio maana wazee wetu walikuwa zamani, anapokuja mtu yeye hakurupuki kufanya jambo.
Naam.
Akija mtu akamweleza shida yake na kadha kadha kadha, basi anachomwambia insha Allah, njoo kesho nikupe majibu ni lini tunafanya jambo.
Naam.
Kwa maana ya kubaini kabisa ya kwamba huyu tunayekwenda kupambana naye au hichi tunachokwenda kufanya kina hisabu gani, na huyu anayefanyiwa hisabu yake ipoje, lakini na mji ambapo yupo huyo anayefanyiwa hisabu yake ipoje, katika mazingira kama hayo, ili kutengeneza pawa na nguvu na jambo liwe katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, labda kama lingetangulia mbele jina linaloitwa Omolo ambalo ni la bwana mkubwa Odinga, ndili ndio likawa jina limetangulia mbele, likawa maarufu yake anaarifika sana kwa hilo, angefaulu kwa sababu Omolo ni jina ambalo linaleta al-arqam al-ulia, namba zinakuwa ziko juu na zenye power katika mazingira kama.
Naam. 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 Allahu akbar.
Lakini pamoja na hivi, mtu inawezekana namba zake zikawa zipo juu, zipo namna ya kuzishusha kwa mujibu wa maalumati, zipo namna ya kuzishusha kwa sababu kuna vitu vinavyoitwa mawazinul huruf, mizani ya zile harufi zenyewe.
Naam. Naam.
Kuna muratib, sawa, kuna thania, kuna thalitha, kuna rawabia, kuna khawamisa, kuna sawadisa na mfano wa hayo.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unachunguza kwa umakini sana, unabaini huyu bwana yupo katika rawabia amekaa vizuri, lakini katika muratiba ameshuka.
Allahu akbar.
Sasa pale ndio anapopotezewa katika mazingira kama haya.
Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo unakuta hizi ilmu lau kama mtu unazifahamu vizuri kwa taratibu zake, inatutengenezea power na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa hakuna uchawi, hapa hakuna ushirikina, bali hapa kuna hisabu za kimaalumat katika hali ya aina kadha. Tutaendelea kutazama Hudhudi hisabu yake ilikuwaje mpaka inapatikana network baina yake yeye na Balqis.
Naam. Naam.
Hudhudi hisabu yake ilikuwaje mpaka inapatikana network baina yake na Nabii Suleiman.
Suleiman.
Hudhudi ilikuwaje mpaka inapatikana network baina yake na mji wa Sabai katika hali za aina kadha. Hapo kila mmoja anasema subhanallah, ni bora turejee katika nguvu zetu za asili na Uyahudi tuliotengenezewa unaotufanya tuwe dhalili na tuwe duni, tukimbie, tuepuke katika hali ya aina kadha. Mwishoni kabisa niseme tu kuambia ndugu zangu, tulitoa ofa ya watu 20 wa mwanzo tuwafanyie jambo katika hali ya aina kadha, wamejaa alhamdulillah, na tayari taratibu ya kila mmoja inafanyika.
Naam.
Sasa ni ofa ya 20 wa pili, na hii baada ya hapa maana yake tutaifunga ofa hii, itakuwa ukitutaka tutafute private sasa, alafu kisha tutakwambia nini ndio nini katika hali ya aina kadha. Kimbilia ofa hii, uwe ni mmoja katika watu 20 wa awamu ya pili, ambapo hivi sasa washafika wanakaribia karibia kwenda katika ile idadi ambayo tulihitaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake nini? Baada ya kusema mimi nahitaji kuwa katika ofa hiyo, maana yake utatumia majina yako, alafu tutakwambia kwa mujibu wa majina hayo tunahitaji kadha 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 kadha, gharamia kadha. Ukiweza biidhnillah, basi inshallah tunaliingia jambo lako kwa taratibu za kiilmu, taratibu za kimaarifa, taratibu za kiujuzi na taratibu za ambazo bila shaka mafanikio kwa uwezo wake Allah yapo hadhir biidhnillahi alkarim.
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ikiwa tayari tumepata maalumati bora kabisa na kubwa zaidi, mimi nimependa kwamba kuna uwezekano wa nafasi unayoitaka ukaipata moja kwa moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini ili uweze kupata ni taaluma bana, maarifa uwe nayo, mambo yaweze kufanyika, na bila shaka tunaweza kufika pale tunapopata amani kufika kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na nikwambie tu watu wale, ofa ya pili ya watu 20 ya pili tayari inaelekea elekea mwishoni mwishoni. Kwa hivyo baada ya ofa hii Watu watakaotufuata private itakuwa shughuli ni nyingine kwa utaratibu mwingine. Kwa hivyo we ambaye unatamani kuwa miongoni mwa watu hao 20, jitahid sana, tuma majina yako na kisha uweze kufanya utaratibu wako na uelezwe nini kifanyike kwa utaratibu gani ili majambo yako yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema kwamba fursa inapatikana, usikubali ikupite, kwa sababu wakati unafikiria hivyo na ikipita itakugharimu zaidi kutokana na utaratibu ukiwa ni wa wewe peke yako katika hali za aina kadhaa. Nasema kuwa kipindi hichi tayari ndo kwanza watu wanaingia kwenye maalumati. Tunasema vipindi vijavyo vitapendeza zaidi, vitakuwa na maalumati makubwa zaidi. Hivyo ni kusi endelea kubaki na sisi kuendelea kupata maalumati hayo mazuri na bora kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasema kwamba mwisho wa darsa hili ndipo mwendelezo wa mkasa huu, hesabu hizi zilikuwaje, network zake zikoje, hapo ni patamu mno. Ni kusii tu endelea kubaki na sisi kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.